Shalom tena. Nani mimi ndio Mluhya hapa pekee? Nani anajua? Nami ndai. Yesu alipokuja hapa duniani kwa jina la Yahweh watu walimkataa, akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, huyo ndiye watu waliyemwamini. Yeshua alipokuja hapa duniani kwa jina la Yahweh watu walimkataa, akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, huyo ndiye watu waliyemwamini. Yesu alipokuja hapa duniani kwa jina la Yahweh watu walimkataa, akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, watu waliyemwamini.
huyo ndiye
Neno la wokovu litahubiriwa hapa duniani liwe ushuhuda. Yesu ndiye njia ya kwenda Zayuni, tuache ya dunia na dhambi za dunia. Yesu alipokuja
hapa duniani kwa jina la
Yahweh watu walimkataa, akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, huyo ndiye watu waliyemwamini. Enyi walimwengu, tokeni Babeli, sauti ya Yahweh yawahudumia. Yesu ndiye njia ya kwenda Zayuni, tuache ya dunia na dhambi za dunia. Yesu
alipokuja hapa duniani kwa jina la
Yahweh watu walimkataa, akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, watu waliyemwamini.
huyo ndiye
Neno la wokovu litahubiriwa hapa duniani liwe ushuhuda. Yesu ndiye njia ya kwenda Zayuni, tuache ya dunia na dhambi za dunia. Yesu
alipokuja hapa duniani
kwa jina la Yahweh watu walimkataa,
akaja mwingine kwa jina lake mwenyewe, huyo ndiye watu waliomwamini.
Siku Yeshua alimtokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi akisema, tubuni mbatizwe. Siku Yeshua alimtokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi akisema, tubuni mbatizwe. Tubuni wandugu, tubuni wapendwa, tubuni kwa kuwa ufalme wa Zayuni karibu. Tubuni wandugu, tubuni wapendwa, tubuni kwa kuwa ufalme wa Zayuni karibu. Tengenezeni njia za Yahweh, yanyosheni mapito yake, zaeni matunda yapasayo wokovu, wachaneni na dhambi za dunia. Tengenezeni njia za Yahweh, yanyosheni mapito yake, zaeni matunda yapasayo wokovu, wachaneni na dhambi za dunia. Tubuni wandugu, tubuni wapendwa, tubuni kwa kuwa ufalme wa Zayuni ukaribu. Tubuni wandugu, tubuni wapendwa, tubuni kwa kuwa ufalme wa Zayuni ukaribu. Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake bila ngozi, chakula chake kilikuwa nzige na asali ya nyuki.
Ikiwa ukiona mwanaume anaimba wimbo mzima unaisha bila kuangalia kitabu, huyo mtu amebariki. Amezoea kushika vitabu.